Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kwa sababu ya kukosekana utaratibu, watu wamekanyagana, wengine wameumia na wengine kupoteza maisha. Na mpaka sasa tumepokea miili 20 ambayo kati yake akina mama ni 15, mwanamume mtu mzima mmoja na watoto wanne, kati yao mvulana mmoja na wasichana watatu. Kuna majeruhi 16, hao nao wanaendelea na matibabu. Baada ya tukio hili sasa tulifuatilia kuwapata viongozi. Tuliwapata baadhi ya viongozi wa chini, lakini sio yule mwenyewe anayefahamika kama Mwamposa Boniface jina la kwanza. Hatujajua ni kwa sababu gani alikimbia na kuondoka, kwa sababu tulijua alifika kwa ndege. Tulifuatilia kwenye usafiri wa anga, ndege yake ilikuwa iondoke saa 6 usiku jana, lakini yeye hakuwepo kati ya watu waliojiandikisha kusafiri ama waliofika uwanjani kusafiri. Kwa tulifuatilia kwa barabara na mpaka alfajiri alipatikana na amekwisha kamatwa, anarudishwa hapa. Kwa atakuja kutueleza pia na yeye kwa nini aliondoka, lakini wasaidizi wake wengine wote walikuwepo na wengine wametoa ushirikiano mpaka kufikia hatua ya kumpata. Sasa kinachofuata ni lazima tuweke utaratibu wa kuwaaga ndugu zetu kwa heshima bila kujali hicho kilichochukua maisha yao, ambacho tunaamini kwamba vyombo vya uchunguzi vitafanya kazi yake na kutupa taarifa sahihi ili hatua zinazostahili ziweze kuchukuliwa. Kwa kuanzia leo tumefika hapa kutambua wale ambao wametambuliwa, na mpaka sasa miili 14 imetambuliwa. Miili miwili imetambuliwa imeenda hai, na kwa hiyo inakuwa miili 16, na miili mingine bado haijatambuliwa, haina majina. Kwa hiyo tutawaomba Watanzania wote mahali popote walipo ambao wanaweza kuwa wamepotelewa na ndugu zao, kama walijua mtu alikuja kwenye mkutano huu huku Moshi, ajitokeze aje kuona kabla miili bado ina hali nzuri.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.